Je, wenyeji pia wanafahamu majukumu ya seneta ni yepi, na watakamchagua kiongozi watakayemchagua atafanya nini kuhakikisha kwamba mazingira ya kaunti ya Kericho yanaboreka hata zaidi. Na pia tunadadisi migawanyiko ya kisiasa ambayo inashuhudiwa kaunti ya Kericho, ambapo wazee kutoka jamii ya Rift Valley wanasema kwamba ni muhimu kutangamanisha taifa kabla eneo hili kabla ya uchaguzi wa Jumatatu kuandaliwa. Lakini tunaposema kwamba tunataka kuwatangamanisha, labda nianze nawe, zile kero ambalo wako nalo limetatuliwa, shida ambazo wako nazo zimetatuliwa? Kwa sababu iwapo unatangamanisha mtu lazima uwe kwamba umetatua yale matakwa yake. Je, yametatuliwa? Suluhu imepatikana kabla ya uchaguzi?
Supedi, kurudi nyuma kidogo ndio nijibu hizo. Nataka niwaeleze watu wa Kericho, hata naibu wa rais kama atasikia, ya kwamba sisi wa Kipsigis, naibu wa rais wetu ni mtoto wetu, ni kiongozi wetu, ni kiongozi ya Wakale hivi sasa, ni kiongozi ya Wakalenjin hivi sasa. Hakuna utengano yoyote itakayotokea. Wakati William Ruto akifika hapa Kericho, tunaona mtoto wetu amefika hapa. Je, ile shida ilitokea Tea Research ni sababu ya viongozi wetu, ambapo tulisema juzi tunataka tukae chini tutatue shida, na hiyo shida wananchi waliona ya kwamba wamepata ruksa mzuri sana ili kueleza naibu wa rais shida zao. Kweli waliona ya kwamba huyu naibu wa rais wetu tunapenda yeye sana, lakini ametanganywa na viongozi wetu. Walipata nafasi kueleza, ingawa ilikuwa shida kidogo kueleza, lakini yeye mwenyewe alisikia. Now hii vile unasema hiyo utengano, sisi wa Kipsigis hapa Kericho vile tunaelekea sasa kupiga kura, hatuoni shida ya kwamba tunaweza tengana. Hata nimesikia unasema ati maskari wametumwa mingi hapa. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu tunapenda Kristo. Tukiamua ni hii, vile Bishop amesema, mwenye atachakuliwa ni wetu, kijana akichukua ni wetu, Chamambu akichukua ni wetu, Bishop akichukua ni wetu. Hatuna shida. Shida tu ni moja, tunataka ule mtu anachakuliwa aende huko juu awakilishe sisi, vile Charles Keter alijaribu kutuwakilisha sisi. Vijana wanakasirika, ndio naona alisema vijana wanakasirika kwa sababu anaona kama hatuwezi pata ajira, je, si tuchague huyu kijana wetu aende aongoze? And that is their right. Na wasee naye wanasema hapana, tunataka ninyi vijana mkae chini, tukae chini, tuongee, tuseme ile mambo tunaenda kufanya kabla hatujaenda kwa uchaguzi. Supedi, wacha nikwambie, imebaki siku ya kesho peke yake ndio tuende uchaguzi. Naibu wa rais atakuja kesho hapa. William akifika hapa ni mtu tunapenda sana. Hakuna shida tunaweza tokea hapa Kericho hata siku moja kwa sababu ya uchaguzi. Ile uchaguzi tuliona zile miaka zilizopita, hatutarudia hapo. Bishop anaongoza wazee, wanaita wazee wa miota. Hao wazee wakisema kitu, tunakaa chini tunasikia. Vijana wanasikia, watoto wetu ambao wako Kipsigis, they are very careful, wanasikia maneno ya wazee yao. Je, sisi tunaelekea kesho kufanya uchaguzi na tutapiga kura kwa amani, hatutakuwa na shida. Kijana akichukua halaya, mzee akichukua halaya. Kwa sababu
Lakini hicho kidonda kimepona, kidonda ambacho kimekuwa kimewakera kimepona.
hiyo kidonda tulisema hatutahusisha hiyo kidonda na hii mambo ya siasa. Hii siasa wazee wetu wanasema kesi kando, mbuzi kando. Hii ni siasa, tunataka tupigie kura kwanza kijana ama mzee, lakini tunataka naibu wa rais akuje bado. Tukae chini, viongozi wetu wakubali ya kwamba sisi wako na makosa.
Naam.
Subiri, wacha nikwambie, makosa sio naibu wa rais, makosa sio vijana wakisema we are protesting kwa sababu tunataka vijana wetu waongoze. Aaron Cheruiyot akichukua hiyo ni sawa, kwa sababu vijana wataona kwamba wamepata nafasi ya kuongoza.
Naam.
Walikuwa wanatuuliza juzi, je, wasee mmeongoza ya kutosha? Fine, inasemekana penye wasee maneno hayaripiki.
Naam. Naam.
Lakini hiyo kidonda, subiri wacha nikwambie, hatuna kidonda sana. Tunasema oh, we can carry forward ili kesho huyu akichukua tutakuwa na kidonda. Kidonda ni yetu hapa. Tutafunja hiyo nyungu yetu hapa ndani na hatutatoka kwa Jubilee.
Askofu, naam, askofu, kuna wale wanasema ndio hawatatoka katika Jubilee vile amesema kwamba eneo hili ile ambalo lilipiga kura asilimia 91 mwaka 2013, wanasema ndio tuko katika Jubilee, lakini lazima mtu ashikishwe adabu.
Tutafanya kazi Jubilee.
Kwa nini wanasema hivyo?
Mambo ambayo wanasema sasa itajulikana baada ya tarehe 7, lakini jambo ambalo tumesema kama wazee, jamii ya Kalenjin halitatingizika, itakuwa moja.
Naam.
Tunajua kuna kinara moja wa Kalenjin, William Ruto. Tunajua kuna viongozi wetu magovernors na wengine, na wote ni watoto wetu. Baada ya tarehe 7 Kama kuna jambo ambalo limetukera, basi tunakuja kusahihisha na tunaenda mbele.
Na ndiposa ukiangalia hiki kinyang'anyiro wengi wanasema hakihusu tu useneta kaunti ya Kericho, hakina uhusiano wowote na kaunti ya Kericho, ni kinyang'anyiro cha kupimana ubabe wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Ni kweli?
Kama kuna wazo kama hilo, tunasema jambo ambalo tunaona kama Wakalenjin, Wakipsigis, ni kwamba lazima tuwe kitu kimoja.
Naam.
Lazima kama kuna mtu ambaye amejitokeza, ameenda mbele, amebarikiwa na jamii ya Kalenjin, ni William Ruto, na viongozi wengine tunafuata.
Naam.
Kama kuna ubabe kama landlords, hizo tutashughulikia na kuangalia tunarekebisha.
Naam. Nyinyi ndio huwa mnachagua nani atakuwa mfalme wa kisiasa kaunti eneo la Rift Valley? Ni wazee huchagua ama ni jamii nzima?
Tayari si tuko na hiyo.
Naam. Labda tumalizie kwa Rono.
Yes.
Unaona kwamba kinyang'anyiro hiki kinatumiwa kupima ubabe wa kisiasa ambao huenda ukaathiri uchaguzi ama uamuzi utakaotolewa na wapiga kura. Kimetawaliwa na ubabe wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Siwezi sema hivyo kwa sababu hii ni nafasi iliyopatikana wakati kwa Kericho, na ndio maana sasa siasa kama kawaida watu wanapiga siasa, lakini kweli katika kinyang'anyiro hili tunaweza sema inaweza tafsiri, lakini si kwa ukubwa, kwa sababu jamii ya Kalenjin wanakuwa mmoja.
Naam. Naam. Ndio sababu nauliza hili, kwa sababu ukiangalia unapomwona Aaron Cheruiyot kwa mfano, baadhi badala ya kumwona Aaron Cheruiyot wanamuona William Ruto, na upande mwingine wakimuona hasimu wake wa kisiasa Paul Sang, wengine wanaona Gideon Moi na Isaac Ruto. Sasa hawa watatu ndio wanaonekana wako pale juu, ni kana kwamba wanamenyana kutafuta ubabe wa kisiasa eneo la Rift Valley, na hivyo tofauti hizi ndio zimetawala kinyang'anyiro kizima. Hatuoni wale wanaochaguliwa, tunawaona wale walio kule juu.
Sisi kama vijana, sisi tunamwona kijana wetu ile uwezo, na tunaona kama sisi wenyewe tuna mold wetu, because tunaangalia hapo mbeleni wazee wakisha wakati wa uongozi wao utakuwa umeisha, sisi vijana tutakuwa wapi?
Naam. Naam. Naam.
Sasa sisi kama sisi vijana tunajitayarisha, tunasema wacha wazee watu mold, hapo mbeleni hata sisi tutakuwa waongozi.
Naam.
Yeah.
Na labda tunapomalizia, kwa sababu tunachukua maoni ya mwisho, naona askofu unataka kuchangia, tukimalizia kwa ufupi. Ninaposema hivyo vita vya kupimana ubabe wa kisiasa, tunaona kwamba vita hivi ndio vimesababisha usaliti kwa mfano ambao unaonekana hasa katika Jubilee, kwa sababu Isaac Ruto kwa mfano alikuwa kitu kimoja na William Ruto, lakini sasa ametishia kubuni chama chake cha kisiasa ambacho anarai watu kukiunga mkono. Tofauti hizi ndio zimesababisha hata usaliti katika chama.
Subedi, Isaac Ruto ni kiongozi wa Bomet. William Ruto ni kiongozi wa Kenya. These are two different leadership. Na tunajua ya kwamba William Ruto anasimama kwa niaba ya jamii ya Kalenjin kuongoza Kenya.
Lakini wale wanaopiga kura wakiamua kwamba wanamfuata gavana Isaac Ruto katika kile chama chake ambacho hakikubaliani na yale maamuzi ya Jubilee, itakuwaje?
Haitakuwa sawa kwa sababu tunajua kwamba sisi tukiwa hapa kiongozi wetu ni namba 2 katika Kenya, anaitwa William Ruto. Tukionekana tunatoka kwa chama cha Jubilee. Jubilee ni serikali tuliunda. Sisi wa Kipsigis tulipigia kura Jubilee en masse, ile kubwa sana ambaye hata sijui kama kuna watu wengine walipigia kura. Hii ni nyumba tuliunda. Na hii nyumba tukiunda, kama kuna shida tutakuja kukaa ndani na kuteme tunataka tutatue shida hapa ndani. Na ile shida iko, wacha nikwambie Subedi. Shida unasikia Moi, sijui Isaac or William Ruto. That is a different ambaye inaletwa na viongozi wetu. Mimi nimesikia ya kwamba Isaac Ruto hana shida na William Ruto. Hawa ni viongozi tunataka wase wa mioto waita Isaac Ruto, aite William Ruto, wafunge mlango wakae ndani.
Naam.
Kuna uchochezi wanatoka kwa viongozi wetu kwa sababu wanataka William Ruto ili wakae waonekane fulani ako karibu na William Ruto ambaye hatutaki.
Naam.
Tunataka Isaac Ruto awe rafiki ya William Ruto. Tunataka Gideon Moi awe rafiki ya William Ruto.
Bado kuna nafasi ya wao kuwa marafiki ya askofu.
Ili it is possible, it is possible.
Subedi, yeah, wacha nimalizie kusema juzi tulikutana kama jamii ya Kalenjin Council of Elders National huko Eldoret, na tumeweka mkakati wa kuhakikisha jamii ya Kalenjin ni moja, na hata mnapoona hii msukosuko namna hii, hiyo itakwisha.
Tunamalizia. Naam. Naam. Naam, ni eneo linalojulikana kwa kuelekeza kura zote katika kapu moja. Unaona usaliti huu katika chama utaathiri jinsi upigaji kura unafanyika Rift Valley. Sekunde 2, sekunde 10.
Haiwezi saliti.
Naam.
Yeah.
Sisi kama because sisi tunaona kama sisi vijana tunasema wa viongozi wetu wakae chini, na sisi vijana tunataka vitu ziende sambamba na tupige kura kwa amani, na sisi tunataka tukue serikalini.
Naam. Naam. Naam.
Hatuwezi kaa kama tuko kando ya serikali kwa sababu viongozi wetu wanataka watengane. Sisi tunataka amani na wakae pamoja, na sisi maendeleo yataendelea.
Naam. Naam. Sekunde 5.
Neno moja tu, nataka kuhakikishia kila moja wetu tutashughulikia maneno hayo. Na jambo lingine, watu wa Kericho County tufanye hii campaign kwa amani, tupige kura kwa amani, na mwishowe Kenya itaona kwamba jamii ya Kalenjin, jamii ya Kipsigis ni moja.
Naam.
Na tuheshimu viongozi wetu, tusitukane.
Naam. Sekunde.
Subiri, tafadhali ningependa kuomba wakati wa Kericho County ya kwamba ifikapo Jumatatu tunaomba kura sahihi itafungwa kesho. Tunaomba wakati wote wa Kericho County tupige kura kwa amani.
Naam. Naam.
Kijana akichukua tunaambia Mungu ni asante. Mwenye atachukua tunaambia Mungu ni asante, kwa sababu wote ni watoto wetu.
Naam.
Hatutaki kusikia vita.
Naam.
Tunataka biashara yetu iende sambamba, tunataka watoto wetu wasome na tuambie Mungu ni asante.
Naam, kwa sababu kuna wale wanaosema kwamba kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Na labda ndio wito ambao unatolewa kwenu kama wapiga kura kutoka kaunti ya Kericho, ambapo tunatarajia kampeni za mwisho zitaandaliwa hapo kesho.
Yes.
Mradi muhimu ni wewe kufanya uchaguzi kwa busara bila kutawaliwa na zile tofauti ambazo zipo, ambapo tunatarajia kuna watu 6 ambao wanamenyana katika kinyang'anyiro hiki: Paul Kipyegon Sigei, Aaron Kipkurui Cheruiyot, Wycliffe Kipkemoi Ngeno, Daniel Kipkorir Tonui, Mutai David Kipkoech na Kipkorir Marisin Sang. Kutoka kwetu hapa Jukwaa la KTN tunasema shukrani za dhati kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na serikali ya kaunti ya Kericho, ambapo tuko katika makao makuu ya serikali ya kaunti ya Kericho. Ungana nasi mwendo wa saa 1 katika taarifa za KTN leo, ambapo tunadadisi pia usaliti katika chama, na mwendo wa saa 3 tutakuletea mahojiano ya kipekee na wagombezi wote 6 wa kinyang'anyiro hiki cha useneta.